Hatutambui uchaguzi. Kwetu sisi uchaguzi haukufanyika. Kwa hiyo napenda nirudie nilichokisema kwenye mkutano kwa waandishi wa habari wakati tuko na viongozi wa Chadema. Kwetu sisi hapakuwa na uchaguzi. Na kuna taratibu za kichama ambazo zinaendelea kuwasiliana na hawa ambao walitangazwa kwa ajili ya kuona ni hatua gani ambazo tunazichukua. Lakini msitegemee kuona mbunge au mwakilishi wa ACT Wazalendo ndani ya bunge au baraza la wawakilishi. Msitegemee kuona. Lakini sisi chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Lazima taratibu zetu zifanywe, si hatubishani hadharani. Kuna taratibu za chama ambazo zinafanyika. Katibu mkuu tayari ana jukumu hilo, na naibu katibu mkuu wetu, kaimu katibu mkuu Zanzibar, ndugu Bimani, naye amepewa jukumu hilo la kukutana na wanachama wetu, sababu wote wanajua madhila makubwa ambayo yamefanywa. Je, njia sahihi au sio njia sahihi? Lazima kufanya jitihada, na kila siku wanasema Mwenyezi Mungu halipi matokeo, Mwenyezi Mungu analipa jitihada. Sisi tumeona njia tulizochukua ndio njia sahihi kwa sasa. Naamini ni njia ambazo zitaweza kutuzalishia matunda, kwa sababu matendo yaliyofanyika, uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu, madhila yaliyofanyika ni makubwa mno. Lazima viongozi tuchukue hatua, na tumeshachukua hizo hatua kama jinsi ambavyo nimewaeleza. Tumechukua hatua za ndani, tumewataka wananchi wasikubaliane na hali hii. Tumechukua hatua za nje, tumewasiliana na Jumuiya ya Madola, tumewasiliana na Umoja wa Afrika ili kuweza kusaidiana na sisi na Tanzania kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Tumewasiliana na SADC ili kuhakikisha kwa na EAC ili kuhakikisha ya kwamba haki inatendeka. Kwetu sisi chochote ambacho kitaundwa na Rais Magufuli kama rais baada ya uchaguzi wa 2020 si halali, kwa sababu kinatokana na uchaguzi ambao si halali. Huo ndio msimamo wetu.